Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale mlipo, ndugu wapendwa na marafiki wa msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareth. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa na Bwana Yesu Kristo atukuzwe milele yote. Mpendwa, nina furaha tena kuweza kuungana na wewe katika siku ya leo ninapokuletea ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo, na ninapenda nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo, napenda nikwambie kwamba uwepo wake uko pamoja na wewe. Haijalishi uko Afrika, haijalishi uko Ulaya, haijalishi uko Asia au Amerika, hata na huko Australia. Mpendwa, yeye yuko pamoja nasi. Cha muhimu sisi kufanya ni kubakia ndani yake Yesu Kristo na kukaa na kuishi ndani ya Yesu Kristo, maana mimi na wewe lazima tuwe nuru, tuwe mianga, tuangaze katika dunia hii ambayo imejaa giza. Mpendwa, napenda pia nikwambie kwamba kama wewe haujaweza kuwa familia moja nasi, unaweza kufanya hivyo katika siku ya leo, nikimaanisha kwamba unaweza kusubscribe ili kwamba usikose mahubiri siku yoyote na muda wowote tunapo upload mahubiri mapya, maana hiki ndicho chakula bora cha uzima, ndicho chakula ambacho mimi na wewe tunakihitaji kila siku, kila saa na kila dakika na kila sekunde, kwa kila pumzi unayoivuta. Pendwa, ikifika wakati ambapo umejikuta wewe hapo ulipo kwamba umepungukiwa na neno la Mungu, umepungukiwa na virutubisho ambavyo vinapatikana katika maandiko matakatifu, hapo ndipo mwovu shetani ataanza kukuchezea wewe, ataanza kuonekana ndani ya maisha yako, utaanza kutenda mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kushangaza ambayo hata na wewe mwenyewe hautaweza kufahamu. Na ni vema sasa wewe uweze kupokea chakula sahihi cha kiroho, sio kwenda mitandaoni na kuangalia kila kitu na mahubiri ya kila aina na ya kila namna, maana siku hizi tulizo nazo ni siku za mwisho. Wamejaa matapeli wengi, wamejaa manabii wa uongo kila sehemu na kila mahara wametapakaa, kuanzia social media, mitandao ya kijamii ya kila aina, kuanzia iwe Facebook, iwe hapa hapa kwenye YouTube, iwe kwenye TikTok, iwe kwenye Twitter, iwe wapi mpendwa, Instagram, kote huko wamejaa, wanawambia maji ya upako, uganga wa kienyeji huu, mafuta ya upako, uganga wa kienyeji huu, wanakwambia chupi za upako, uganga wa kienyeji na ushirikina uliopitiliza huu. Kwa hiyo mpendwa, lazima wewe uwe na sehemu ambayo ni nzuri, ambapo na wewe Roho wa Mungu anakuhakikishia kwamba mahubiri haya ni mahubiri ya kimungu. Mtumishi huu anamtumikia Yesu Kristo na hatumikii tumbo. Maana watumishi wengine ni wanatumikia matumbo yao, yaani tumbo au matumbo yao yamebadilika na kuwa miungu wao. Yaani wanachojali wewe ni utoaji wako, yani hakuna kingine. Wanaona wewe ukishakuwa mtoaji mkubwa, wewe wanakwambia yani wewe unaenda mbinguni. Pendwa, acha dhambi, asije akakudanganya mtu. Hakuna kitu kichafu kinachonuka ambacho kitaingia mbinguni. Hata umetoa kiasi gani, hata uwe ni wewe umejenga hilo kanisa, Yaani nasema ulijenga kanisa lote, gharama zote ukalipa wewe. Nataka nikuhakikishie kwamba kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mshirikina, kama wewe ni mwasherati, kama wewe ni mgomvi, kama wewe ndiwe unayechonganisha watu, unawafarakanisha ndugu na ndugu, unawagombanisha. Mpendwa, hakuna mbingu ya wanaotoa sadaka tu bila kuyatengeneza na Yesu. Tengeneza, maana alikuja Yesu kukutafuta wewe na mimi. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi tulikuwa tumepotea, tulikuwa tunafuata njia hizi hizi, matendo ya giza. Kwa hiyo alikuja Yesu ili kwamba tutoke kwenye giza na tuingie kwenye nuru. Na ndio maana mpendwa, wewe lazima ujue kama unatenda matendo yoyote au mambo yoyote ya aina yoyote ambayo hayamtukuzi Yesu, ambapo unajua wazi kwamba hapa Yesu hawezi akawepo hapa, yani haiwezekani. Nataka nikwambie wewe unaishi katika ufalme wa giza, maana kuna falme hizi mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Hapa kwenye nuru na utakatifu anatawala Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu anaweza kuwa sio mtoaji mkubwa, lakini maisha yake yote amemkabidhi Yesu Kristo aliye hai. Na hili jina mpendwa, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka na jina ambalo linapita majina yote, majina yote mpendwa. Na watu wengi mmeokoka, watu wengi mnaenda kanisani, watu wengi mnaimba, watu wengi mnatumika katika njia mbalimbali, lakini cha kusikitisha hamjui mamlaka, hamjui jina la Yesu ni jina gani hamjui hata ukubwa na uzito wa jina hili la Yesu Kristo. Na ndio maana mpendwa, ukianza kusema Yesu, au watu siku hizi za leo, naongelea kizazi tulicho nacho, wakishaona kwamba unamuongelea Yesu, wakishasikia jina Yesu, wanaona, yani wanajisikia vingine. Hapa ndo utajua mtu ambaye ana mapepo, mtu ambaye ni wa kidunia, yani wa kidunia wote wanaona kwamba mambo ya Yesu wanasema haya mambo ya Yesu Yesu, wanaona kwamba unawapotezea muda, wanaona kwamba unapoteza muda, wanaamini kwamba wana mambo mengine ambayo ni bora. Wasikilize labda masuala ya uwekezaji au mambo ya jinsi ya kufanya savings mambo ya kidunia ya kidunia. Mpendwa, unaweza kuwa na pesa lakini haizuii kwamba wewe utakufa. Unaweza usiwe na pesa, haizuii wewe kama hautakufa. Kwa hiyo bora zaidi ya haya yote, kwanza mpate Yesu Kristo, uwe na Yesu, uishi ndani yake na ujue kulitumia jina hili la Yesu Kristo aliye hai. Bwana mabwana, unajua mpendwa, Mungu Baba wetu wa mbinguni, unajua katika dunia hii kuna dini mbalimbali, na wewe inawezekana wewe ni mwanadini, ninavyokuona wewe unavyoonekana, na ndio maana watu tunapohubiri tunasema hapa hatutangazi dini. Wewe unasema mimi ni Mpentekoste, lakini aliyechoka na anayenuka. Wewe unasema mimi ni mu EAGT, mimi ni mu Lutheran, mimi ni mu Anglican, mimi ni Moravian, mimi ni Musabato, mimi ni Muroman Katoliki. Mama wa dini zote, toka hapo. Watu wa dini, yaani mnakuwa watu wa hovyo hovyo, choka mbaya, dini dini. Watu wengi sasa siku za leo ni wa dini. Kwa hiyo unaposikia tunakuhubiria Yesu, kumfuata Yesu, naona kwamba sisi tunapinga watu. Hapana, ni kwa sababu wengi mnapotea mkiwa ndani ya dini.
Watu wengi hamjui hata nguvu na uzito wa jina hili la Yesu Kristo, lakini mnajua dini lenu au dini yenu kwamba ni dini kubwa sana duniani, lenye dini ambayo ina nguvu sana katika dunia hii. Sasa mpendwa, siku ya leo nimekuja nikuibie siri. Mimi na wewe hatufuati dini, lakini jina hili ambalo ni jina la Yesu Kristo, wewe mpendwa hapa ulipo unajua lina nguvu gani? Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaokuambia kwamba agundua ni nini jina hili linaweza fanya, jina la Yesu Kristo. Yani wewe ugundue, maana watu wengi hamjaambiwa, japo umeokoka miaka mingi tu, unaenda kanisani, unatoa sadaka, unafagia kanisa, au unasafisha viti, au unaandaa mchungaji anapokaa pale mbele na viongozi wengine wale wenye vyeo kanisani, lakini bado wewe haujatambua, bado wewe haujagundua jina hili lina nguvu gani, lina uzito gani katika dunia yote, na sio dunia tu, kuanzia juu mbinguni kuja hapa duniani na chini ya ardhi. Ulishawahi kusikia baadhi ya watu ambao ni mapepo sana, wapinga Kristo, na ni wahubiri, anakwambia wewe hakuna kuzimu. Kuzimu iko wapi? Neno la Mungu lenyewe linasema kwamba yani jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni la pekee, anasema hakuna jina lingine, hakuna jina lingine ambalo tumepewa kuanzia mbinguni, hapa duniani na chini huko. Kumbe kuna sehemu nyingine ambapo na hapo wanajua au wanalifahamu, wanalijua jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, ipo sehemu ambayo iko chini, iko hii sehemu ipo na iko chini huko. Mpendwa, sasa na kueleza siri ambayo wewe ukigundua leo mpendwa, ufahamu kwamba sisi ambao tuko ndani ya Yesu Kristo, ambao tulishagundua, tulishafahamu asiri iliyo nyuma au siri ya jina hili na linaweza kufanya nini katika maisha yetu. Hatutishwi, hatuogopi, hatuogopeshwi, wala hatuangalii vitisho vya mtu, vya mwanadamu, maana tunajua kwamba jina hili, jina hili, jina hili ambalo ni jina kuu, jina ambalo linapita majina yote, tunapolitumia mpendwa, ni lazima kila mtu na kila kiumbe kiwe hai kisiwe hai kitaitikia naam, maana ni jina ambalo maandiko yanatuambia wazi ni jina la namna gani. Lakini sasa wengi wenu mumeishi tukuamini, oh, dini yetu inanipeleka mbinguni, oh, angalia dini langu hili, msabato mimi naitunza siku ya saba. Wewe acheni, acheni. Alisema Yesu Kristo, akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo sisi hatuchagui hii ndio siku pekee ya kuabudu Mungu, hii ndio siku. Hatuko kwenye agano lile, tuko kwenye Abela Covenant, agano jipya ambalo ni bora, sio matendo tena, bali sisi tunakaa ndani ya Yesu Kristo, tunamfuata Yesu Kristo. Na wewe hapo ulipo pendwa, acha kukaa ndani ya dini, kaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Mfuate Yesu Kristo. Wewe unapotazama hapo mpendwa, Labda wewe umeshakuwa kati ya hawa watu ambao yani wanajua mhubiri wao, mchungaji wao, bishop wao, evangelist wao, mwinjilisti wao, au kama sio hawa, wanakuja wale ambao wanaipotosha dunia kwa kasi kubwa sana, wapotoshaji wakubwa wanaoipotosha dunia kwa kasi, kwa mwendo kasi, yani ni mwendo kasi. Hawa ambao ni makina wanajiita manabii, mitume, lakini unapoangalia injili zao, maneno yao, matendo yao, unalinganisha au unaleta kwenye maandiko matakatifu, utaona kwamba hawa yani ni zaidi hata ya shetani. Watu watakwambia wewe usianze kuongelea watu, usiwaseme watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu gani? Haya, mpendwa, sio kwamba kila asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni, na sio kwamba kila anayesema Yesu anahubiri injili ya kweli. Maana watakuhubiriaje injili ya kweli na kipindi hawakwambii uache dhambi? Hawa ni wapotoshaji. Kwa nini wako waonekane wao ni Wasamaria wema? Wanatoa pesa, wanawapa pesa, lakini sasa hawakupi kitu ambacho ni cha thamani kubwa kupita vitu vyote katika maisha ya mwanadamu yeyote, ni kumpata Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, unaweza kuwa na bilioni za dola, dola za Kimarekani, USA dollars, unaweza kuwa na bilioni za euro lakini mimi siku ya leo nataka nikwambie hadharani kwamba haya yote ni mavi kama haujampata Yesu Kristo. Kama wewe bado unaishi katika ufalme wa giza huku, haya yote yawe ni mabilioni au uwe na trilioni, trillions. Pendwa, nakwambia bila Yesu haya yote ni bure, hayakufaidi chochote. Maana hii ndo imekuwa shida ya watu wengi. Hiki ndo kimekuwa kifo cha watu wengi. Analala anawaza pesa, analala anawaza, anafikiria kuhusu mafanikio, anaamka anawaza mafanikio, anatembea anawaza kutoboa kwenye maisha, akikaa anawaza kujenga nyumba nzuri sana, yaani nyumba ambayo ni ya bei kubwa au ya gharama kubwa sana, au anunue gari ambayo ni ya kifahari. Ya Yesu usimwambie, ya Yesu hawawazi hapa mafanikio. Na ndio maana shetani akasema hawa ni vyambo, hawa ni simple kuwanasa sana hawa, maana anayekuletea mafanikio ya ghafla ambayo tunayaona kwa asilimia kubwa ni shetani. Na unielewe vizuri mpendwa, sijasema kwamba Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu anaweza kufanya, lakini yeye akifanya ni bora zaidi ya haya tunayoyaona katika dunia ya leo. Sasa mpendwa, nakwambia kwamba njoo upate kwanza, upate kwanza kilicho bora zaidi ya utajiri, mali na pesa na utajiri. Haya wanaowapa manabii wa kishetani eti ni watumishi. Unajua watu wengi pendwa, Yesu hajasema kwamba tuende kuhubiri kwa kutoa pesa. Yeye ni mtu anayejenga ufalme wa kwake, anakupa pesa, hakwambii Yesu, hakwambii tubu dhambi, hakwambii mfuate Yesu. Unamhitaji huyu mtumishi wa Mungu. Watu hawa wapo Tanzania, wapo Kenya, wapo Rwanda, wapo Uganda, wapo DRC, kila Burundi, kila sehemu ya dunia hapo, uje Marekani, uje Canada, nchi za Ulaya huko wapo. Na ndio shetani akaona hawa, acha niwapumbaze kweli, maana hamjajua siri aya jina la Yesu. Maana ungejua siri ya jina hili, jina la Yesu Kristo mpendwa, haya yote ya dunia ungeona kwamba ni upuuzi, kwamba wewe hauhitaji haya mambo ya kidunia. Na maana ukiangalia, ndio maana maandiko yanatuambia wazi kwamba tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kwamba haya mengine ninyi mnayoyakimbilia kwanza yatakiwa yawe ya mwisho. Alisema kwamba haya mtaongezewa, lakini ninyi mnafanya kinyume, mnatafuta utajiri kwanza. Wahubiri wenu wanaambia tafuteni utajiri kwanza, mlete sadaka, mlete nini, utoaji mkubwa na mwingi sana ndani ya kanisa. Na haya ni kinyume na yale Yesu alisema yeye. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Wapendwa, sasa wewe sijui mpendwa, umesimama wapi? Hawezi kupata ufalme wa Mungu bila kutumia au kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana japo kuna dini nyingi katika dunia hii, nataka nikwambie wazi, wewe kama unajidai eti unamwabudu Mungu na haupitii Yesu, pendwa, mimi sio wa dini, ila nataka nikuibie siri hii. Wewe kama umekaa kwenye dini na macho unakodoa hivi, nataka nikwambie wazi, kama huyu Mungu haumwabudu kupitia Yesu Kristo, hautumii jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe unakaa na mapepo, wewe unaishi na mapepo, wewe ni mshirikina, wewe hauna mbingu, wewe hauna Mungu wa kweli. Baada yake wewe unaabudu miungu. Mpendwa, asije akakudanganya mtu. Hapa tunatangaza injili ya kweli pendwa, injili ya kweli ya kukufanya wewe ukae karibu na Yesu, wewe ujue siri za kimungu. Mpendwa, hauhitaji mtu akufundishe, maana watu wakikufundisha ni mawazo ya kwao, na watu wengi leo wamepotea kwa sababu wanasikiliza, oh, hiyo ni fulani, ni mtu mkubwa sana. Hata naposema upotoshaji, wao wanakubali, wanasema yule amesoma hata kupita Yesu, maana Yesu hata darasa la kwanza hajaingia. Labda na mimi unaniangalia unasema wewe, labda haujafundishwa vizuri, ndio maana unakemea dhambi tu, hubiri injili nyingine. Hapana mpendwa, uovu umetanda katika dunia yote, dhambi zinaendelea kumultiply, yani zilikuwa sasa hivi dhambi zimefikia viwango vya quadruple, yani sio tena kujiongeza mara mbili, dhambi imefikia kiwango cha kujiongeza mara nne. Angalia uovu yopo. Baba anabaka mtoto, anamrawiti kijana wake, sijui kaka na dada wanalala, sijui anabadilika kutoka baba anakuwa mama, na mama anabadilika kuwa baba. Dunia ya leo ndio hii. Kwa hiyo ni Sodoma na Gomora. Mtu ambaye sio wa kiroho atakwambia wewe acha kuhubiria dhambi, acha kukemea dhambi. Na kweli makanisa mengi siku hizi mmekuwa watakatifu, mashetani wengi. No wonder why shetani sasa hivi anasinzia mpaka kanisani. Unakuta shetani anakoroma ndani ya kanisa lenu. Unaona na watu wanasinzia, mtu anahubiri neno, lakini ile midundo yao eti ya kuabudu na kusifu, kila mtu anaruka.
Wanaruka na kuruka na kuruka na kuserebuka, neno linaingia pa shetani anawafanya msinzie, mtu anakoroma, macho yanarembua kama anataka kufa, kwa sababu neno linahubiriwa. Anaambiwa acha uzinzi, acha uasherati, na yeye amelala huko, anasema wewe unanipotezea muda, so weka mdundo hapo turuke. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba siku ya leo wewe unahitaji kulijua jina la Yesu Kristo na mamlaka au na uweza au na nguvu au uzito jina hili limebeba. Limebeba uzito gani? Ina mamlaka gani? Kuanzia wapi na mwisho wake ni mpaka wapi? Mpendwa, jina la Yesu Kristo ndiyo tunaloliongelea, maana ugundue siri hii, siri ambayo iko nyuma ya jina la Yesu Kristo. Watu wengi amekuwa ni mtu wa kanisani, lakini sasa hajui kwamba yeye ana jina ambalo linapita majina yote. Na ndio maana unashangaa warokole, magonjwa anaanza kuita, hey, nisaidie, nisaidie, hey, mchungaji niombee, nabii, oh, niuzie maji, oh, niuzie mafuta, oh, niuzie nguo, hey, sijaolewa, niuzie vitambaa, niuzie machupi ya ndani, oh, niuzie nguo za ndani, hey, nabii, nataka mume. Ndiyo baba, sema wewe mutakuja kuolewa na majini. Wewe umesahau jina hili, jina la Yesu Kristo, na ndiyo maana linapotajwa popote pale, sehemu na mahala popote pale, jina la Yesu Kristo linapotajwa, pendwa, uwe umemaanisha uwe haujamaanisha, ukisema Yesu, Yesu, mambo yote yanabadilika. Pendwa, tusome maandiko matakatifu tuone jina la Yesu Kristo. Tukisoma hapa katika Wafilipi sura ile ya pili, tuanzie mstari ule, tusome mistari miwili, mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi, na hii ndio siri. Wewe ukijua, ukifahamu, utaona ni kwa nini jina la Yesu Kristo au ni lenye nguvu na uwezo na lenye uzito kuliko vitu vyote. Amesema alichofanya Mungu Baba, amesema wazi, akasema kwamba alimkirimia au alimpatia Yesu jina, na jina hili sio jina la kawaida. Anasema, maana wewe fikiria, Mungu akupe jina wewe, jina yaani Mungu mwenyewe, na ndipo ni kama vile baba wa imani Ibrahim Alibadilishiwa jina la Mungu, akamwambia sasa nimebadilisha jina lako kutoka Abraham to Ibrahim, na akaitwa ni baba wa imani ambaye atakuwa na uzao mwingi. Kwa hiyo Mungu akitoa jina, unaona anabadilisha, yaani maisha yako, historia yako inabadilika mpendwa. Lakini sasa kwa Yesu anasema, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba alimpa jina hili, na jina hili linapita majina yote. Akasema ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu. Kwa nini alimpa jina ambalo linapita majina yote? Kwa sababu hii, kwa sababu moja, ili kwamba kwa jina la Yesu, la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hiyo Mungu alimpa jina lile ili kwamba kwa jina hili, jina la Yesu, kila goti lipigwe. Anasema kuanzia mbinguni huko, duniani hapa na chini ya nchi. Amesema hivyo, kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni. Kwa hiyo unaona mpendwa, kuna mbinguni kuna viumbe huko, duniani wapo hapa, na kumbe kuna wengine wapo chini ya nchi. Kwa hiyo wale watu wanaokuambia kwamba hakuna kuzimu, hawa ujue wanaishi, yaani makao yao ya siri. Kwa hiyo wakimbie watu wa namna hii. Lakini sasa kizuri, tumepewa jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa mpendwa. Haleluya! Yesu Kristo atukuzwe mpendwa, maana anasema tumepewa jina hili na sisi kwamba tulitumia mpendwa, na wewe sio daktari au wewe sio nurse, wewe sio daktari wala wewe sio manesi wale, hapana. Yani unapo, maana hawa madaktari akiwa mgonjwa hawezi kujioperate, hawezi kujitibu mwenyewe, ataenda kutafuta mwingine. Lakini sisi ndani ya Yesu Kristo, ukiwa mgonjwa tumia jina hili. Wa mpendwa, ukivamiwa na maovu shetani, tumia jina hili. Nakupa solution, yani siri ya ushindi ni jina la Yesu Kristo kwa hali yoyote ile unayokabiliana nayo katika maisha yako. Siri ambayo imejificha hapa kwenye jina hili la Yesu Kristo. Yaani wewe shetani anakuvamia vya hatari sana, mapigo makali sana kutoka kwa maovu shetani. Wao wanaweza kusema sasa shetani sijawahi kumuona. Wao wanasema shetani anivamia. Anatumia hawa wanadamu wanakufanya wewe ukwazike, waanze kuwaza vibaya, eh? Waanze kuwa mtu wa kukata tamaa tamaa. Ana mambo ya Mungu. Inaweza ikawa hata ni watoto wako. Shetani mpendwa anatumia chochote ambacho kimejiweka awazi. Awe anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mtumishi mwenzako, anaweza kuwa ni mwimbaji mwenzako. Kwa hiyo ndio maana tunamhitaji Roho wa Mungu ili kwamba tujue kuyatambua. Hakuna mizaa mizaa hapa pendwa. Shetani wanasema hatumpi hata inchi moja kwenye maisha yetu. Sasa wewe, mashambulizi ni makali sana, yaani ukigeuka huku ni attacks, ukigeuka kule mashambulizi, geuka nyuma mashambulizi, ukigeuka tazama mbele mashambulizi, na mbele sasa ndio yanatoka sana, maana wewe umesimama unaendelea na safari, Lakini sasa shetani anataka wewe usiendelee na safari. Kwa hiyo attacks, mashambulizi. Pendwa, siri ni moja, tumia mamlaka uliyopewa katika jina hili la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo, sema katika jina la Yesu Kristo, sema katika jina la Yesu Kristo, na uwe na imani. Pendwa, unaweza kuwa kwenye hali mahututi, watu wanaona kwamba you are done, you are finished, lakini yeye hajatoa uamuzi huo, ni wanadamu. Kwa hiyo wewe usisite wala usiache kutumia jina la Yesu Kristo, maana ametuambia wazi kuanzia mbinguni, yani vitu vya mbinguni duniani na chini ya nchi, kwamba kila goti lazima lipigwe, kila goti. Hii mpendwa, sio kubembeleza bembeleza. Hey, unaweza kukaa chini. Hapana, tukisema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, holikosaraborash. Pendwa, ukitumia jina hili, jina la Yesu Kristo, tatizo na shida, wengi wenu mna dhambi kweli, maisha yenu yananuka. Hata unaposema jina la Yesu Kristo unachukulia mizaha mizaha tu, lakini leo nakwambia kwamba hili ni jina ambalo linapita majina yote, na ndio maana unaona dini zingine katika dunia hii, dini zingine hawawezi kustahimili tunapolitaja jina la Yesu Kristo. Wanaona kwamba kuna njia nyingine. Wao wanakuambia sisi tunamfuata mtu fulani. Na watu wa kidini mmesahau kwamba dini zimeanzishwa na wanadamu na imekuwa ni vurugu na fujo na kizuizi kikubwa cha kueneza Injili, maana wameweka mifumo yao kama utawala wa serikali hivi ya Marekani. Wanakwambia hili ni bunge, hili ni baraza la seneti, hapa wanakuwa ni mkoa fulani, wanajitawala wenyewe. Kwa hiyo process nyingi, na watu wamevuruga mambo ya kama haya, wakaweka pia katika ufalme wa Mungu. Watakwambia wewe hawezi kuhubiri. Shetani huyu ambaye anazuia, au akwambie mpaka tukupe kibali, ndo wanasema. Sasa wewe unashindwa kuelewa kati ya Mungu na wanadamu yupi atoe kibali? Maana kibali cha Mungu mara zote na mara nyingi hakikubaliki machoni pa wanadamu. Unasema kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu anayemtumikia Mungu wa kweli, anayetangaza injili ya kweli, anayemhubiri Yesu Kristo katika dunia hii, haji kwa kubembeleza bembeleza watu, haji kwa kutazama sura ya watu, haji kwa kuangalia vitu. Oh, na mimi natamani niwe na gari nzuri, na mimi natamani niwe maarufu sana katika dunia hii, na mimi natamani niwe na wafuasi wengi. Hapana, hawa sio wa kwako, wewe unapita tu. Na ndio maana unaona wakina Yohana Mbatizaji wako jangwani wanapaza sauti, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nami siku ya leo nakwambia, iweni watakatifu na iweni nuru, wapendwa, maana hakuna kitu kichafu ambacho kitaurithi ufalme wa Mungu. Aliyekuita wewe, aliyekuchagua wewe, yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo wewe mpendwa, ujichunguze. Sasa kasema kwamba mpendwa, kwamba na kila ulimi. Kwa hiyo kila ulimi, kumbuka mpendwa, ni kuanzia wapi? Mbinguni, duniani na chini ya nchi. Kila ulimi anasema ni kwamba Lazima ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, hakuna Bwana mwingine. Bwana anasema, na hapa ni kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo mpendwa, siri hii sasa umeifahamu, unajua siri hii. Kwa hiyo hapo ni wewe utakayeamua kwamba utumie jina la Yesu Kristo au uwe utumie jina la nabii yako au mtume wenu. Unaona, watu wengi wanakuwa wanasifia watu. Mpendwa, sisemi kwamba mtu akitenda mazuri asisemwe vizuri, lakini sasa siku hizi imeshapita, yani imeshapitiliza. Watu wamekuwa maarufu hata kuliko Yesu mwenyewe. Watu wanajichukulia au wanachukua nafasi ya Yesu katika maisha ya wanadamu, na ndio maana nakuonya wewe mpendwa, kama wewe unamtumikia Yesu ujichunguze, uangalie, maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo kwamba ni jina alipitalo majina yote, na hili ni Mungu amempa jina. Jina hili akamweka, yani alimweka Yesu juu ya vyote, na ndio maana watu wahubiri wanaokuhubiria Mungu Mungu tu, ujue kwamba hawa hawakupeleki njia sahihi, hawajafuata utaratibu, hawajafuata mwongozo wa kimungu. Mungu alisema njoo kwangu kupitia Yesu, nijue mimi kupitia Yesu, ijue kweli kupitia Yesu, pata uzima wa milele kupitia Yesu. Sasa huyu anayeruka huyu anaonekana kama ni jambazi fulani, huyu tapeli huyu. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba njia ni Yesu, ukweli ni Yesu na uzima ni Yesu. Kwa hiyo mpendwa, hakuna njia nyingine, hakuna jina lingine. Mpendwa, uwe unapigana vita ya kiroho ya namna gani, wewe uwe na vita ya namna gani katika maisha yako, nakwambia kwamba ushindi wako utapatikana kupitia au kwa kutumia jina la Yesu Kristo aliye hai, na sio kwamba useme mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mkatoliki, oh, mimi ni Msabato. Sisi Mungu tunaitunza siku yako, na siku hiyo hatufanyi chochote wala nini. Mwana wa Sabato yeye amekuwa wa dini, sio wa Yesu. Kwa hiyo ushindi wako kuwa na matokeo katika yale unayopitia, tabu na shida, au kuona ushindi, wewe unahitaji kutumia jina la Yesu Kristo. Sisi hatutaki kujua wewe ni Mpentekoste, ni Msabato. Najua kuna watu wengi mpaka siku ya leo atakwambia mimi yani napenda mimi ni yani Upentekoste ndo baba yangu au ndo alionizalisha. Yani unashindwa kuelewa huyu mtu anajua maana ya kumpokea Yesu Kristo. Pendwa, unaponiambia Pentekoste ni dini ambalo limekaa ndani yako, lakini aliyezaliwa kwa mara ya pili akampokea Yesu Kristo anafanyika kiumbe kipya, a very new creation. Yesu na ndiyo Mkristo. Mkristo sio urokole wa kipagani pagani. Mkristo Au Kristo maana yake ni watu ambao wako ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yao. Mpendwa, wewe kuja kutembea kwa mfano Canada au kwenda kutembea Marekani haikufanyi wewe kuwa Mmarekani, au kwenda kutembea Uingereza haikufanyi wewe kuwa Mwingereza. Hapana. Kwa hiyo wewe kusema kwamba oh, mimi namfuata Yesu na haujampokea, haujamkabidhi maisha yako, wewe ni mpagani, wewe sio Mkristo. Kwa hiyo wewe kwenda kuchukua mzigo China mara kwa mara, kwenda China mara kwa mara haimaanishi wewe kwamba wewe ni Mchina wewe. Hapana mpendwa. Sasa na watu wengi wako hivi hivi. Ndio maana siku hizi ukiangalia Ukristo, jina hili limechafuliwa sana na watu mpaka wanasema wewe acha bwana, Kristo wa leo na wa ajabu ajabu. Ni kwa sababu ya ninyi wajinga, wajinga wa mambo ya kiroho. Udini tu, mnakalia udini, mko kwenye uzinzi, uasherati, ushirikina, ufisadi mkubwa, utapeli, unyang'anyi, chonganishi. Ninyi ndio mamalaya wakubwa na mnaimba makanisani eti masauti mnarembua masauti kama vile mnataka kufa. Wajinga. Pendwa, unayemficha mwanadamu haujamficha Mungu. Hakuna asiloliona Mungu, hakuna asiloliona Mungu. Kwa hiyo anaona na anasoma vizuri hayo matendo yako wewe. Wewe malaya wewe, wewe mwimbaji wewe, unayevaa kama kahaba na unatudanganya wewe unamtumikia Mungu. Tumikia Mungu. Anatuambia miili hii ni hekalu la Mungu takatifu. Sasa wewe utachukuaje kitakatifu ukitumia kwa uchafu? Najua wokovu huu wanahubiri ameokolewa kwa neema, do anything and be anything. Injili gani hizo wapendwa? Sasa ndugu, nakuletea siri hii ya jina wewe, kwamba ugundue kumbe kwa nikiwa na jina hili la Yesu Kristo, oh, silaha tosha kwa hali yoyote na mazingira ya aina yoyote katika maisha yako. Ukitumia jina la Yesu Kristo lazima mambo yabadilike, japo inawezekana yasibadilike au unachokitaka kisifanyike. Papo hapo mpendwa, wewe usiache kuamini. Amini kwamba jina la Yesu Kristo ni jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka mpendwa. Jina ambalo uzito wake haubebeki kama wewe haujakaa ndani yake. Na ndio maana watu wengi wanaposikia tunamtangaza Yesu, waliokuwa marafiki zako wataanza kuwa maadui, waone kama wewe unaharibu dini zao. Wewe haunawakosea heshima. Unajua dunia ya leo, we have to respect each other. Wewe sawa, mimi nakuheshimu, lakini sasa jina hili ninalotangaza kwako siku ya leo haliheshimu mwanadamu yeyote, haliheshimu cheo, awe mchungaji, awe nabii, askofu, bishop, Papa Francis, Papa gani, jina hili haliheshimu mtu yeyote. Kila goti lazima lipigwe. Ukipiga goti nikitangaza jina la Yesu Kristo, tuko vizuri sana. Lakini wewe ukiona kwamba umekuwa something big, bigger than the name of Jesus, haiwezekani mpendwa, lazima nikuunguze kwa jina la Yesu Kristo, ili kwamba akubadilishe, akutengeneze, akufanye kuwa kiumbe kipya. Maana wengi hamjaumbika upya, bado ni wewe wa zamani yule. No wonder why unashindwa kutofautisha mambo ya kimungu na ya kishetani. Shetani anatenda jambo jema, mara anaiga mambo yanayofanyika na yanayotendeka katika ufalme wa nuru hapa. Kwa hiyo na shetani ana copy and paste, lakini hakupi original. No wonder why unaenda unaombea na manabii, maana wamekupa mafuta ya upako, wamekuzia maji ya upako, wamekuzia machupi na nguo zingine za ndani na vitambaa vya upako. Cha ajabu, tatizo uliokuwa nalo linaisha muda ule, lakini baada ya muda fulani linarudi, halafu linarudi kwa kasi kubwa sana, na nimeshakuwa ni hali mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini hawajatumia jina hili ambalo nimekwambia, jina la Yesu Kristo? Maana hili hauhitaji mtu mwingine akutamkie, wewe mwenyewe. Je, unamwamini Yesu? Pendwa, unamwamini Yesu Kristo au bado unaigizia igizia tu? Kama kweli unamwamini Yesu, pendwa, siku ya leo nakwambia sasa, gundua siri hii kwa jina la Yesu Kristo. Yani kila goti lazima lipigwe, kila haijalishi rais wa Marekani, rais wa Urusi, rais wa China, rais wa waziri mkuu wa Uingereza, waziri mkuu wa Israeli, kila goti. Na ndio maana nimekwambia kwamba kama wewe ni rafiki yangu mpendwa, endelea kuwa rafiki yangu. Amana inakuletea chakula cha uzima wa milele. Hapo sio uadui na kuonyesha, maana dunia hii ni ya ujinga na utapeli. Watu wanakuja na dini zao, wanawapandikizia mambo ya ajabu ya kishetani, na wewe unakufa vivyo hivyo without knowing kwamba hapa wewe unapotoshwa. Mimi nakwambia Yesu, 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 jina ambalo linapita majina yote. Yaani Mungu mwenyewe hili jina ameliweka juu ya majina yote. Na neno la Mungu akatuambia wazi kwamba kwa jina hili kila goti lazima lipigwe, kuanzia vitu vya mbinguni, duniani na chini ya ardhi. Kumbe kuna sehemu nyingine kule ambapo na Yesu alienda kule akawanyang'anya mamlaka. Kwa hiyo ndio maana nguvu za giza popote pale palipo na nguvu za giza, pendwa, sema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nachukua mamlaka na vunja na kuharibu nguvu za mwovu shetani. Mashambulizi yote ninayaharibu ya mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, lazima hapo utaona ushindi, matokeo yatapatikana mpendwa. Au wewe sio mpaka mtu akufundishe omba hivi, yaani ukifanya hivi ndio Mungu atasikia wewe. Kanuni hizi na taratibu za wanadamu, wewe cha muhimu Mungu anatazama ndani ndani, wewe ndani yako mpendwa, ndani. Na ndio maana siku za leo unaona kuna usanii mwingi hapa duniani, wa watumishi wa Mungu, wawe ni waimbaji, wawe ni wahubiri, anakwambia yeye ameokoka ndani. Sasa umeokoka ndani, sawa, mbona nje hatuoni matunda yanayotoka ndani? Maana kilicho ndani ndicho kinachoonekana outside. Yaani kilicho ndani ndicho kina ambacho tunakiona kwa nje. Sasa wewe unavaa kama maraya, wewe ndo mzinzi mkubwa, wewe ndo mshirikina wa ajabu, wewe ndo msengenyaji mkubwa sana, wewe ndo mtu ambaye unashindana na walokole wengine. Yaani mko kanisa moja, mko kwenye kwaya, mnashindana ninyi kwa ninyi. Wewe ndiwe unayenungunika sana kuliko watu wengine. Alafu natuambia una Yesu. Yesu gani? Wewe umevaa ulimwengu na dunia sana, haujabadilishwa. Sasa siku ya leo ubadilike mpendwa, pokea Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa. Ana hapa ndugu mpendwa, acha tusome pia katika Ufunuo sura ya 19 hapa Mstari ule wa 13 anasema hivi: naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu jina lake hili, jina lake amesema kwamba ni neno la Mungu. Maana kama hatujasoma mwanzoni, unajua Mungu mwenyewe ndo alimpa jina lile, kwa hiyo ndio maana anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo utaona uzito na ukubwa wa jina hili. Kwa hiyo ukisema Yesu, umesema neno la Mungu mwenyewe na sio neno la mwanadamu. Yesu. Kwa hiyo ukishapata Yesu, mpendwa, wewe sasa unachohitajika kufanya au unachotakiwa ni kujua siri hii kwamba mpendwa, kupitia jina hili, kupitia jina au kwa kutumia jina hili la Yesu Kristo, hakuna jambo lolote na kitu chochote ambacho hakiwezekaniki kwenye maisha. Maana kama ni neno la Mungu, umetamka neno la Mungu mwenyewe, na tunajua kwamba kwa jina la Yesu kila goti lazima lipigwe, kuanzia mbinguni, vitu vya mbinguni, duniani na chini ya nchi, mpendwa, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na hii yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba na sio kwa ajili ya utukufu wa mtu mwingine. Kwa hiyo kila jambo na kila kitu unachokifanya kupitia jina hili sio kwa ajili ya utukufu wa Yesu, ni kwa ajili ya utukufu wa yeye. Maana kumbuka hili jina hili anasema ni neno la Mungu mwenyewe, neno la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni vema au ni bora mpendwa, uanze kutumia jina hili, jina la Yesu Kristo aliye hai. Atusome hapa mpendwa, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa tasoma kidogo. Wewe ukitaka kusoma pote unaweza kuishia. Tunasoma hapa sura ya 3 hapa tutaishia labda katikati huko, lakini wewe ukitaka kujua au kusoma yote hii sura unaweza kuimalizia kusoma yote au kumalizia mstari ule wa 16. Maana hapa tunaongelea habari ya Petro na Yohana. Paulo, tusome hapa Matendo ya Mitume sura ya 3 ile mstari wa kwanza anasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Pendwa, ukipenda unaweza kumalizia mpaka 16, lakini hapa nataka nikuonyeshe uzito pendwa na ukuu wa jina la Yesu Kristo. Watu wengi siku za leo wanaenda wasaidiwe, wanaenda wapate msaada kutoka kwa Yesu, na Yesu huyu wanaenda kumtafuta kwa manabii na mitume, na hao watu hawamtumikii hata Mungu wa kweli, badala yake wanawapa pesa, na ndipo mnaona oh, Mungu ni mzuri kweli. Lakini sasa amekupa pesa, maisha yako yanabakia ni yale yale ya zamani, haujabadilika, haujamkabidhi Yesu maisha yako. Kwa hiyo wewe umepokea hasara mpendwa, pale hakuna Mungu. Sasa hapa wanatuambia story au habari ya watumishi wa kweli wa Mungu aliye hai. Huyu ni Petro na Yohana, wanaenda kusali, wanaelekea hekaluni. Ilikuwa ni muda wa kusali, wanaenda mpendwa, lakini walipofika mlangoni pale wakakuta kuna mtu anasema aliyekuwa kiwete. Yule mtu alikuwa hawezi kutembea, yaani alikuwa amezaliwa na ulemavu, ya wanasema disability. Yuko pale na inaonekana kwamba, au kama neno la Mungu lilivyosema kwamba ilikuwa ni kawaida ya mtu huyu kuletwa na watu fulani, alafu wanamuweka pale, ni kwamba yeye apate msaada wa sadaka. Amesema alikuwa na taji sadaka asaidiwe. Sasa walipokuja hawa watumishi wa Mungu aliye hai, ambao walishajua siri ya jina hili la Yesu Kristo wa Nazareti, wakaja wakafika pale. Walipofika akawa naomba, anasema niwekeni hapa, niwekeni hapa. Wamefika pale, anaomba yeye anataka pesa. Kama na wewe umepigwa na umasikini kweli, yaani wewe umasikini umefika hata mdomoni au mapuani, ndio unakimbilia kwa manabii hao, mapepo hao, hao mitume ya kishetani. Anajiita mimi ndo natabiri sana kuliko watu wengine. Wewe acha, Mungu hatumikaji hivyo. Kemea uovu na dhambi katika dunia hii, watu wampokee Yesu Kristo. Hizo pesa mnataka za nini? Pesa na mali na utajiri vya nini? Sasa amefika watumishi wa Mungu, anataka ampe kitu. Oh, wakasema wanafika pale, anatarajia kupokea kitu. Sasa naamini hata kama ni wewe unasikia mtu anakuambia, hebu niangalie vizuri, tazame, tazame vizuri hapa. Sasa anawaangalia, lakini yeye hajui kinataka kutokea ni nini. Hawa wanataka wamuonyeshe au wamwambukize Ukuu wa jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo. Maana hili kama nilivyosema, katika hali yoyote ile, iwe ni migogoro ya ndoa, iwe mpendwa ni mambo ya uchawi na ushirikina, iwe wewe unasumbuliwa na mambo ya aina mbalimbali, magonjwa, taabu na shida za kila aina, tumia jina la Yesu Kristo, wewe unyamaze na uamini, waendelee na safari. Sasa amefika watumishi pale, wanamwambia tutazame hapa, angalia hapa, hebu tuangalie, tutazame hapa. Na yeye akaangalia akasema, he, ngoja nione hapa kuna nini. Wanasema yani Abaza akaanza naamini kwamba moyoni alikuwa na furaha, anasema hawa wanataka wanipe kweli kweli, kwamba huenda tamaliza siku au miezi sirudi hapa. Lakini yeye moyoni mwake mawazo alikuwa anajua anapokea kweli kitita cha pesa, lakini kumbe wanachotaka wampe ni zaidi ya pesa zile ambazo wengine walikuwa wanampa. Sasa na wao wakamwangalia, wakamwambia Petro, akamwambia hivi, pendwa, sisi au mimi hapa fedha na dhahabu na mali zingine na vitu mimi sina, na wewe unaweza usiwe na kitu chochote kwenye maisha, hauna kabisa. Wewe ni masikini choka mbaya, mtu ambaye hajulikani hata kwa maaskofu, kwa manabii wakubwa hawa, kwa serikali. Serikali yenu haikujui. Hao wanaojiita walimu wa neno, na kipindi mwalimu ni Roho Mtakatifu pekee, hawakujui. Lakini wewe una kitu ambacho unacho, na ni jina hili hili la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa wakamwambia, sisi mapesa hayo watu wamezoea kukupa, sisi hatuna, lakini sasa tulicho nacho pokea hiki. Wakaongea maneno. Na wewe mpendwa, una jina la Yesu Kristo, unashindwa na nini? Shetani wengi wenu amewafanya wajinga na amewafanya wapumbavu, akapumbaza, mkaanza kuamini wanadamu na kuwategemea wanadamu, mkasahau kwamba ulicho nacho kweli. Mpendwa, unajua kama wewe una jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kama unalo, unakimbiaje kwa mitume na manabii? Kwa nini wewe ni wa kutangatanga, unakimbia up and down, up and down? Kwa nini mpendwa? Kwa nini unaishi maisha namna hii? Ni kwa nini mpendwa? Sasa Petro akasema, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tunakupa. Na wewe mpendwa, katika siku ya leo, katika mazingira yako, hali ulionayo, vita unapambana nayo, nasema mpendwa, wewe labda ni maskini au unataka msaada wa kimwili, ajapo sina, nasema kile nilicho nacho mpendwa, nakupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ushindi juu ya hali yoyote. Anasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu abadilishe hali yako pendwa, kuanzia siku ya leo, na uweze kutangaza utukufu wake kwa maajabu ambayo anakutendea. Kwa hiyo na Petro na Yohana walitumia jina lile, wakampa kile ambacho kinapatikana katika au ndani ya jina la Yesu Kristo. Inasema mpendwa, wakamkamata mkono aliyekuwa hawezi kusimama, hata vifundo anasema vya miguu yake havilikuwa, yani haviwezi kunyosheka, lakini wakamkamata mkono, akasema viungo vyake vikaanza kustretch, akaanza kunyosha miguu. Mpendwa, akasimama papo hapo, akaruka, akaanza kutembea, akawafuata wao. Hawajamwambia twende ndani ya kanisa, hapana.
Unaona, Yesu anapotenda hawakumwambia twende ndani ya kanisa, hapana. Yeye mwenyewe anawafuata, anamtukuza Mungu, anamwimbia Mungu. Hawajamwambia toe sadaka wamwombee, hapana. Hawajamwambia hizi ni laana za ukoo, hapana. Wao walijua tu au uweza walionao katika kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jamaa anaenda, watu ambao walokole wale pagani wakamuona, wakamtambua, wakajua huyu ni yule jamaa kabisa. Ona anatembea sasa, anaruka. Yani wao wako wanawaza kilichotokea, na ndio walokole wapagani wa siku za leo. Hamtambui, hamjui, hamwelewi uzito na ukuu wa jina la Yesu Kristo. Maana kama ungeelewa mpendwa, ukiona Yesu ametenda sio maajabu haya, maana unajua ndio kazi yake, maana ni jina lipitalo majina yote yote, mpendwa. Lakini wapagani wao mpaka waone miujiza na maajabu na ishara. Na ndio maana wengi leo mnapotoshwa kwa sababu ya miujiza, ishara na maajabu. Maana hii imekuwa ni njia rahisi kwa mwovu shetani kuwapotosha. Anakuja katika kutenda miujiza na maajabu, mnadhani kwamba ni Mungu, lakini sio Mungu, ni shetani. Pendwa, maana Mungu akitenda hakuna yani, maisha yako yanabadilika, unaanza kumtukuza yeye, yani wewe unataka mambo ya Yesu wakati wote. Lakini kama utajuaje Mungu hajatenda maishani mwako? Wewe unapewa pesa zina bila kusaidia, unaenda huko unaendelea na mambo yako ya kijinga na kipumbavu, dhambi unatenda, ulevi unafanya, uzinzi, uasherati, ushirikina wa nini, mpendwa, ya kidunia yote. Hapo ndo unajua kwamba hapa hakuna Mungu. Nimetoka kwa mganga wa kienyeji nabii, mganga wa kienyeji mtume, mganga wa kienyeji askofu, mganga wa kienyeji mwinjilisti, mganga wa kienyeji mchungaji. Wapo washirikina wa namna hii. Maana huyu alitendewa aliposikia lile jina, hey, akasema, akajua na akaelewa kwamba kumbe hapa ndipo kuna Mungu. Kwa hiyo anaenda na shangilia. Wale ambao ni walokole wapagani wakaanza kustaajabu, na hili linawezekana, ni nini bana, ni jamani kweli. Kwa hiyo wanashangaa. Kwa hiyo ukiendelea kusoma pale ndo Petro akamwambia, nyie mnastaajabu nini? Mbona haya ni kawaida? Maana ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule yule ambaye nyie mlimkataa, mkamsulubisha, mkaweka msalabani, mkamuua, lakini Mungu siku ya tatu akamfufua. Ni jina lile ambalo tumelitumia. Kwa hiyo wale watu naona walikuwa ndani ya dini, wana dini lakini hawana Yesu. Na wengi wenu kifo chenu ni hiki, mko ndani ya dini hamuna Yesu Kristo. Sasa mpendwa, nakuita siku ya leo, nakupa nafasi siku ya leo ili kwamba na wewe uanze kutumia jina hili la Yesu Kristo, uweze kuona matunda, uweze kuyaona matokeo. Usifikiri kwamba Petro na Yohana walikaa pale wakaomba masaa 5. Oh, tunaomba, tunavunja, oh, tunaharibu, oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, walitamka tu, unaongea. Sasa walokole wa leo wanataka wewe, yaani ukimwombea anakuambia uombe mpaka koo lizibe, yani mpaka ukose pumzi, ndio atasema mchungaji, mwinjilisti aliniombea mpaka sauti ikaisha. Wao ndio wanaamini haya ndio maombi ya kuhamisha milima. Hapana, imani. Wale waliongea kwa imani walijua kwamba aliye ndani yao ni mkuu kuliko aliyekuwa ndani ya kiwete yule, na ndio maana wakasema tu maneno, wewe haya wewe unayotaka sio sisi tunakupa, lakini kile tulicho nacho ambacho hauwezi ukipata kiurahisi anywhere ndicho tunachokupa, na kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema hali hii atoka, toka, toka, simama mpendwa, tembea. Kwa hiyo sio mpaka uombewe maombi ya kufa mtu, hapana, imani. Sasa mpendwa, njoo kwa Yesu wakati ukingalipo, Pendwa, mkabidhi maisha yako Yesu Kristo, mtafute Yesu akingali anapatikana, maana wakati umekuja, umewadia, wakati mbaya sana unapoona teknolojia hizi ambapo watu wameanza kupandikiziwa haya machips, vichip, electronic chip. Kwa hiyo ni kwamba wewe yani uanze kucontrol kama vile marobot. Hapa ndio utajua kwamba mpinga Kristo ameshafika. Na hatujui kesho au kesho nyingine, mwaka kesho kutakuwa na nini, lakini kizuri sisi tukae ndani ya Yesu Kristo na tumkabidhi maisha yake, maisha yetu, na tuweze kujua na kutambua na kuelewa uzito na ukuu wa jina hili la Yesu Kristo na sio la mwanadamu mwingine, Yesu pekee. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na ukumbuke kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kuitumia jina hili, ni kwamba pendwa, waweze kumshinda shetani. Hawezi kushinda vita vya kiroho bila ya kutumia jina hili, na sio dini, na sio matoleo yako, na sio kazi zako, na sio nini, ni jina pekee. Na hauwezi kupona kwa kuwa eti umetoa masadaka, eti ndio unavunja nani maagano na matambiko ya nini. Pendwa, jina la Yesu Kristo pekee, jina la Yesu Kristo. Haya yote matoleo na sadaka, yeye ndo alifanyika kuwa sadaka kwa ajili yako na mimi. Pendwa, ubarikiwe kwa siku ya leo wapokea maneno haya na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.